Hapa na hii ndio sehemu ambayo inabidi vitu vyote vinavyohusisha international na kimataifa vipitie, sijui umenielewa.
Yes.
So Ibraah amepata shavu, kashirikishwa na Mnyamwezi anaitwa Willy Gittens, exactly man, msanii noma kabisa.
Gittens.
Mnyamwezi amehusika kumwandikia Chris Brown ngoma, si ndio?
Kahusika kumwandikia Chris Brown ngoma, kahusika pia kwenye album ya Chris Brown Breezy, kahusika pia kwenye ngoma ya The Real Tank.
Yeah,
So ni Mnyamwezi fulani hivi ambaye amejipata
exactly man. So Ibraah amepata collab na msanii mkubwa in short, kuhusika kwenye collab, kuhusika kwenye ngoma ya Ciara, Chris Wu-Tang na album nzima ya Breeze ni kitu kikubwa sana.
mkubwa, yeah. Ciara pia. Yeah.
So huyo Mnyamwezi hajaamua kumshirikisha Breeze sasa mwenyewe Chris Brown, wala hajaamua kumshirikisha Ciara ambaye kafanya naye kazi, kaamua kumshirikisha Ibraah Chinga umesoma kutoka Tanzania, Konde Gang, Konde Music Worldwide.
Kaamua kumshirikisha Ibraah. What's the real story, man?
So ni kitu kikubwa, kitu cha tofauti sana man kwa Ibraah, ila Ibraah imekuja imetokea. Ibraah tuko naye hapa live kwenye simu kabisa. Mnyamwezi, mambo vipi Chinga?
Yo, my brother, I'm good.
Unyama?
Mimi niko poa sana.
Yeah.
Vipi kitaa hicho? It's a long time, bro.
Long time, long time mwanangu Chinga. Hapa Unyamwezini si tuko fresh kabisa kaka, sijui wewe.
Yeah, mimi niko poa kabisa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
King of New School.
That's my name.
Vipi lakini unaonaje nafasi yako mzee wangu kwa wasanii wenzio New Generation Tanzania, kwa sababu wewe ndo king, lakini new generations wenzako new school wanafanya kazi, unajua back to back release, bado unaona nafasi yako kama king of new school kwenye new school music?
Yeah, of course nafasi ipo kwa sababu hakuna ambaye anafanyaga kama anavyofanyaga. Kuna mziki hata ukisikiliza utasikia like yes, this is music. So kikubwa kila mtu aendelee kupambana na upande wake, kila mtu aendelee kuhustle na kitu chake anachoamini kwamba ni kitu chake, right? Yeah.
Noma sana mzee, hongera sana mzee wangu, umeua sana kwenye kolabo yako mpya hii My Bed, umeshirikishwa mzee wangu na Will Gittens. Noma.
Thank you so much, bro.
Noma sana mzee wangu. Koni akaniuliza hapa hivi, Tony, Ibraah amepataje hilo shavu? Yani Mnyamwezi kamwandikia ngoma Chris Brown, amehusika kwenye album ya Breeze, kafanya kazi na Ciara, leo hii imekuja kumshirikisha Ibraah. Mmekutana vipi na Will Gittens? End of the day collab ikaja ikapatikana.
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho nimetoa The King of New School, akanicheki like, yo man, I like your music. Yeah. Nikamwambia yes, thank you so much. Akaniambia tunaweza kufanya chochote. Unajua sisi ni wasanii, tunaweza tuka communicate popote, muziki unaishi sehemu yoyote kwa sababu tunazungumza lugha moja, ni muziki, right? Nikamwambia fresh, hamna noma. Akanitumia nyimbo zake tatu, nikasikiliza, nikamwambia like this one is good, na nikafanya kwa sababu nilikuwa na uhakika nikifanya nitaua zaidi, nitafanya vizuri zaidi, so we good.
Kwa ni kwamba Mnyamwezi alikutafuta yeye baada ya kusikia albamu yako.
Yeah.
Kitu kizito sana hicho, noma sana. Ulipopata ujumbe kutoka kwake anakucheki ilikuwaje? Ulikuwa unamjua kwanza ni nani, status yake kwenye muziki?
Sikumjua, lakini kizuri ni kwamba sisi ni watu ambao tuna communicate na watu wengi tofauti tofauti. Yeah, kwangu ilikuwa ni kama ni kawaida tuna communicate na watu wengi tofauti tofauti. So hata hivi karibuni kuna makolabo mengi yanakuja yanatoka, so I'm happy for that, yeah.
Makolabo ya wapi kaka? Unyamwezini huko huko?
Ndio kuliko na maisha ndugu yangu, tunaenda wapi sasa?
Kuna wasanii wenzenu wanajua maisha ni Nigeria kaka na South Africa. Umesikia?
Yeah.
Kuna wasanii wenzenu baadhi wanadhani labda maisha ni South Africa na Nigeria, collab na wasanii ndo vitu vinakuwa.
Hapana, kwa sababu kwa upande wangu mimi nikiangalia kwenye mziki wa Tanzania, kwenye industry yetu ambayo tuko nayo, kinachotukwamisha ni kuimba tu lugha, kufanya communication na watu ambao wanafanya kwenye matamasha makubwa huko ambako wasanii wakubwa wanafanya, right? So we have to go there kwa sababu huko ndo kuna maisha, huko ndo kuna mziki, yani mziki halisia, mziki, yes.
Kwenye verse yako ya My Bed umeua sana mzee wangu. Verse yako kidogo ina Kiswahili, kidogo ina Kiingereza. Natamani kujua ni Ibraah iko vizuri tu kwenye kuandika Kiingereza ukaona ujisimamie pale, au kuna msaada fulani uliupata kidogo kutoka kwa Wanyamwezi kukamilisha verse ya Kiingereza?
Hapana, ni mimi mwenyewe ndo nilichoose kufanya na nimefanya mwenyewe. Tuna kipindi ambacho nilifanya ilikuwa kwenye kipindi kigumu, lakini nilijipa time kidogo kwa sababu nilikuwa nahitaji kidogo hata shabiki yangu akisikia nyimbo like yeah, Ibraah amefanya, yes amefanya.
Uliandika Kiingereza mwenyewe. Ibraah, Kiingereza uko vizuri kumbe?
Zaidi kwa sababu sisi ni vijana tunahitaji kwenda mbele zaidi, so hatuhitaji kuwa ni wale wale kila siku, tunahitaji tu change, tuwe watu tofauti. Yeah.
Unasema uliandika kipindi kigumu, ulikuwa na matatizo gani mzee wangu? Kipi kilikufanya kipindi kiwe kigumu?
Hizo ni harakati za maisha mengine, kwa sababu kuna maisha ukiachana na muziki. Yeah.
Na ndio maana kidogo kipindi kilikuwa kigumu sometimes.
Yes.
Noma sana man. Konde Gang vipi lakini mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo.
Unajua alikuwa anasemaje? Nawaambia Koni, Ibraah naye. Yaani Ibraah ndio msanii wa kwanza kusainiwa Konde Gang, au sio? Wakaja wasanii wengine wakina Country Kill, sijui Chidi Angela, wameondoka wote, wamemwacha tena Ibraah pale pale na Harmonize wake. Umewafanya nini wenzako kaka, wanakuacha hapo hapo tu wewe unabakia ni? Kuna nini?
Mimi nadhani hivyo, yani mazungumzo tu ya biashara, kwa sababu muziki ni biashara na siwezi kuzungumzia eti labda kuna chochote kibaya au labda kuna utofauti wowote, lakini ni communication ya biashara, kwa sababu wao wanajuana na bosi, so hivyo.
Mnapiga story lakini bado.
Yeah, of course, kwa nini tusipige story mzee wangu?
Mwanao nani zaidi pale kaliondoka wote?
Wote ni familia, lakini naweza nikasema labda Country kwa sababu ni mwana fulani ambaye tulikuwa tuna communication fulani, so yeah.
Noma sana mzee wangu. Unajua kumekuwa kuna story nyingi sana. Harmonize anafanya vizuri sana sasa hivi by the way. Ana movement zake tofauti kabisa na industry na watu wengi wanavyofanya. Ana kitu chake kabisa, unaona kabisa Mnyamwezi ana kitu chake anakitaka. Unajua? Nguvu kama zimekuwa kubwa sana hivi kwa Konde Gang kwenda kwa Harmonize. Stories zikaanza, mbona kama Ibraah anamkataa? Mbona kama Harmonize Ibraah anampiga chini zaidi yani? Mnyamwezi anasubirishwa tu na vitu kama hivyo. Story kama hizi unakutana nazo, zinakugusa kwa namna yoyote, labda Ibraah kama Ibraah au nyie mambo yenu na utaratibu wenu wa uachiaji kazi wewe na Harmonize upoje labda?
Niliona ime take so long, nikajaribu kuulizia pia kwenye management wakanifafanulia vizuri, kwa sababu mimi ni msanii nahitaji kukua every day, right? Nahitaji kuona ninachokifanya watu wana react vipi, na msanii kujipima una uwezo kiasi gani ni kutoa kazi kila siku, right? Nikaifuata management nikaiulizia, wakanambia kuna changamoto kidogo kwenye ma digital platform, kwenye hizo distribution, like kama ulishawahi kuona Konde Boy alipostigi kuna kipindi like kuna vitu haviko sawa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, aliwekaga sana mtandaoni. Nikaambia sawa. Kwa muda sio mrefu sana vitu vimekaa sawa na sasa hivi tuko tayari, kwa sababu tumekaa na vitu vingi na tunaamini muziki tunafanya kwa ajili ya mashabiki zetu, so wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri. Yes.
Unamaanisha kwamba matatizo kwenye digital platform ni yamesababishwa na watu au ni kwamba wakati zinatengenezwa mara ya kwanza shida ilipatikana?
Nadhani ni changamoto za kazi, kwa sababu sijaelezewa zaidi kiundani, labda kuna mtu kachokonoa, labda kuna mtu kafanya hichi, lakini ninachojua ni kwamba kwenye digital platform kuna vitu havikuwa sawa kwenye hizo distribution ambazo tunafanya nazo kazi companies.
Maana watu wengi tulitegemea kwa sababu mmebaki wawili we na Harmonize, basi itakuwa ni makolabo, yani back to back, labda Ibraah na Harmonize, Harmonize na Ibraah, au Ibraah Ibraah Harmonize Harmonize back to back, yani bila kupoa. Tukashangaa kidogo.
Yeah, of course kazi zipo na ninachokiamini kilichopita kitakuwa ni kina ubora, lakini sio kama ubora ambao wa sasa hivi ambao upo. So ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tunajipa muda pia kufanya kazi nzuri, so watu wakae tayari wa kuenjoy muziki mzuri. So ninaachia ngoma yangu mpya. Hizo zilizotoka sio za kwangu, mimi na muziki wangu.
Exactly man.
Yeah.
Me, I wanted to ask hapo.
Kuna kipi okay.
Ibraah, unanisikia?
Yes, nakusikia.
Okay, unahisi sasa hivi kumetokea na malumbano mengi sana kwenye game kuhusiana na huyu amapiano, sijui huyu ana vocal, sijui huyu nini. Nyewe mmeonekana mko tofauti sana, mpo kimya sana, mnatoa zenu mangoma. Unahisi what are we lacking? Tunakosa nini kwenye soko letu la Bongo Flava kupeleka mziki mbele? Kwa sababu nyewe mmeonekana mpo kimya, alafu mnafanya tu ma international collab huko.
Yani ni kwamba mtu ataongea tu atakapoongea, lakini yani sisi tunachokosa, yani tunachofanya wasanii wengi wa Tanzania tunafanya chini ya kiwango ni lugha tu, yani hamna kitu kingine, kwa sababu Ukisema kuimba sauti, kila mtu sauti yake, kila msanii anaimba kupitia sauti yake, right? And ukisema ujanja, kila msanii ana ujanja wake. Kilichobaki ni lugha, kwa sababu wewe ukitoka hapa ukienda nje za nchi hauwezi kujaza, kwa sababu hawakuelewi wewe unaimba nini. Yaani wanakusikia kama wewe unavyomsikia mtu labda ameimba Kiarabu, labda ameimba, so hawezi kukuelewa. So ni lugha. Yeah. Kwa upande wangu mimi, lakini hayo ni maoni yangu mimi binafsi.
Tatizo, okay. Okay, tatizo kubwa ni lugha, si ndio?
Yes. Yeah.
Okay, hapo nimekupata vizuri. Kwa hiyo huko nje tunakoenda tutafute nyimbo za Kiingereza, si ndio kitu ambacho nakimaanisha hicho, eh?
Yeah, yes, of course, kwa sababu kwa mfano tunaongea tu vitu ambavyo vipo vinaonekana, right? Nazungumzia kwa mfano, mimi sijawahi kuonaga nyimbo ya msanii imeiti ya Kiingereza kama nyimbo na ambazo anafanya Harmonize, na utamuona kabisa kwamba ametoka kwenye step fulani anaelekea step fulani. Kwa hiyo ni njia sahihi, right? So kwa nini tusifanye hicho kitu? Kwa sababu ni njia sahihi.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi naweza nikaa nime
Single sasa hivi ukizungumzia unazungumzia maybe unazungumzia Single Again. Single Again ni worldwide song, yani sio kama ni Tanzanian music, yani ni muziki wa dunia nzima. Popote utakapoenda mtu ataimba Single Again, right? So huo ndo muziki ambao watu wanahitajika kufanya. Yeah.
Okay, so kwamba we need our own identity ili kutupeleka mbele, kwa sababu kama mziki wa Kiingereza hatutotofautiana na Chris Brown, hatutotofautiana na wasanii wengine ambao wanafanya. Sio kwamba tunahitaji identity yetu wenyewe wa Tanzania.
Yeah, yes, of course Tanzania utakuwepo kwa sababu mtu akimbiaje asili yake, right? Lakini kizuri ni kufanya biashara zaidi, ni kufanya biashara zaidi ili sisi tupate manufaa ya hiyo biashara, si ndio? So lazima tuwafollow kwa sababu wao ndo wametangulia na huko ndo kuliko na mziki. Na ukizungumzia Kiingereza, it's a worldwide language. So popote utakapoenda, uende India, uende China, uende wapi, utakikuta Kiingereza kwa sababu watu wanafanya hicho kitu kwa sababu ni kitu kikubwa yani.
Yeah.
Yes. So twende kuliko na taa.
Twende kuliko nataka kaka. Umeongelea Single Again ya Harmonize kwamba ni kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri worldwide huko nje na unyama wote huo umetokea na nini. Tunaona Harmonize sasa hivi yupo kwenye kutengeneza Single Again remix, au sio? Nimeona juzi hapa ameposti kwa zake na Ruger Nigeria na amefanya naye. Naona aliposti pia kwamba amefanya na Spice. Tutegemea labda Ibraah anaweza kahusia kwenye Single Again, maana Harmonize anakuambia anataka aweke nguvu sana iwe ni global hit, another one like iwe noma kama ya kwanza.
Mimi ninachoamini nyimbo ishakuwa ni kubwa, labda kama anataka aweke nguvu labda sehemu nyingine iendelee kupenetrate sehemu nyingine zaidi, right? But for myself naiona ni ngoma kubwa, yani ni ngoma ambayo ukizungumzia kwa mimi Tanzania sijawahi kuisikia popote na sijawahi kusikia msanii yoyote amefanya kwa level zile, yani kwa kiwango kile, yani ni different kabisa
Noma.
yani ni noma sana, yani sio noma kidogo, yani ni noma alafu ni noma na nusu, ni sana, yani ni noma, sio kwa sababu ni bosi, hapana, lakini mtu anapofanya kitu kizuri mpongeze, mpe engo ya kwamba wewe umepatia, yani aendelee kufanya vizuri zaidi, right? So Simba ni nyimbo kali, Watanzania wanaimba Kiingereza, sisi tu ni shida kuwaimbisha Tanzania Kiingereza, tuimbe Kiingereza.
Yeah. Kwa hiyo Ibraah unamaanisha inawezekana Tanzania kuwaimbisha mashabiki Kiingereza.
Kiingereza.
Yeah, of course, kwa sababu Harmonize juzi jana alikuwa yuko Mwanza, watu wameimba Single Again mwanzo mpaka mwisho. Show yake ya nyuma alikuwa yuko Mbeya, watu wameimba Single Again mwanzo mpaka mwisho. So wewe unasemaje Mtanzania hajui Kiingereza? Wewe ndio hujamuimbisha.
Au wasanii ndo hawajui kuandika ngoma za Kiingereza hit?
Inategemea kwa sababu pia yes, of course mimi nadhani inategemea pia.
Oya, speaking of ngoma nzuri, kwa sababu umesema Single Again ya Harmonize ni kali, sio kwa sababu ni bosi wako na vitu kama hivyo.
Yeah.
We Ibraah, wewe utake ustake ni mjukuu wa baadhi ya wasanii kwenye game, yani ni babu zako kimziki, yani big time.
Yes, of course, of course, of course, of course.
Mtu kama Alikiba wewe ni babu yako kimziki, unajua zile Diamond Platnumz na vitu
Yeah.
Yeah.
kama hivyo. Na unaongea kuhusu mziki mzuri, hatuongei kuhusu ni nani. Kumekuwa kuna hizi trend, watu wanapambana like nani noma, ngoma gani kali imetoka na vitu kama hivyo. Diamond upande wake na wenyewe na magoma yao, Alikiba upande wao na magoma yao. Tuongelee kuhusu mziki mzuri kakaangu, tusiongelee kuhusu ni msanii gani.
So, yeah.
Ngoma za upande upi umekuwa unazisikiliza recently hivi karibuni unasema kabisa hawa jamaa wametengeneza mziki mzuri?
Mimi naona alichokitengeneza Hakina utofauti sana, but utofauti wake ni kwamba mtu mwingine ameimba mapenzi, maybe mwingine ameimba maisha, mwingine ameimba struggle za kitaa. But hakuna utofauti kwa sababu piano ni mziki fulani tu, unahitaji vibe lake fulani hivi unaondoka. Yeah.
Ah, sijasema utofauti, mziki mzuri umeusikia wapi wewe zaidi? Hawezi kuwa sawa.
Yaani mziki mzuri labda unaniuliza mziki mzuri kwenye engo ipi, kwa sababu mziki mzuri uko sehemu nyingi. Mziki mzuri uko sound, unavyo sound unavyosikia, mziki mzuri uko kwenye uandishi, uko katika engo tofauti tofauti. Sasa wewe
Tuongelee hizi engo mbili kubwa ambazo ni popular kwa mashabiki, sound na uandishi. Maana uandishi kitu chako pia. Nani noma?
Mimi naona wote wamefanya tu kitu kizuri, kwa sababu sijaona mtu labda kaandika hajaweka vina, yani hajatia rhymes, hajapanga vizuri mziki wake, hauna strategy nzuri. Mimi naona mziki wao waliofanya ni mzuri tu. Yeah.
Tukiongelea kuhusu hizi competitions zinazoendelea, huyu kamchana huyu, huyu anataka trend hii na vitu kama hivyo.
Yeah.
Najua mnaongea wewe na bosi wako Harmonize kwa sababu mnaona ni game hiyo hiyo moja mnaihudumia na hampo kabisa nyie huko mnafanya mambo yenu. Amekuwa akiongea nini Harmonize kuhusu hii issue inaendelea kwenye game na wewe kama msanii wake, kwa sababu upo hapo pia kwenye industry?
Unajua bwana, mziki ni maisha yetu, umeona. Unapochagua kuwa msanii inabidi ukubaliane na kila kitu ambacho kinaendelea. Kama mwingine kamchana mwingine, hao ni wao, ni wanajua wao maisha yao. Sisi hatuna mambo ya kujadili mtu, tukae tunamjadili mtu mbona wewe anafanya hivi, hapana, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya maisha na kila mtu anatafuta riziki kwa upande wake, umeona. So mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtu aendelee kuplay tu kwenye pati yake, na kama wana magomvi basi asije akafikia magomvi ya kuzuliana watu. Sasa hapo ndo itakuwa ni ubaya zaidi. Right. Mtu afanye kazi, amuoneshe mwenzie kwamba mimi naweza kufanya zaidi yako, afanye. Yeah.
Unyama mzee wangu. Vipi wewe, mtu akitaka labda kuingia kwenye ako kamchakato na Ibraah, like anatoa unatoa, anatoa unatoa, mshindane tu yani kwa goma gani litaenda na nini. Upo tayari kaka, King of New School?
Bro, mimi sina shida kabisa kwa sababu muziki mimi ni maisha yangu bro. Hata kama leo hata kama leo hiyo akiniambia like leo toa album, natoa album, na kwenye album yangu huwezi kukuta nyimbo mbaya. Yaani kuna wasanii wapo wanafanyaga manyimbo mabaya kabisa, unaona kabisa hiyo nyimbo mbaya. Mimi huwezi kukuta nyimbo mbaya bro. Yaani tangu nimeanza kufanya muziki sijawahi kufanya nyimbo mbaya. Yaani nikasema hii nyimbo ni mbaya kwa sababu ikiwa mbaya siwezi kutoa na siwezi kuimba nyimbo mbaya. Kwa nini niimbe nyimbo mbaya bro? Mimi na mashabiki wanahitaji muziki mzuri wasikilize.
Namwambia Koni hapo, kwani Ibraah imba goma baya?
Lakini Ibraah,
Yeah.
nyimbo mbaya na nzuri pia inategemea kwa mtu ambaye anaipokea. Mimi ndio wewe unaweza ukaiona nyimbo yako ni kali, mimi nikienda kusikiliza naona ni ngoma mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi hiyo ya mbaya na nzuri.
Yeah, of course, kwa sababu mimi sijakuimbia wewe maisha yako, kwa sababu muziki bro ni maisha ya mtu. Sister na kuita bro tena. Muziki ni maisha ya mtu. Ukimwona mtu ameipenda nyimbo amepitiliza, yani ameipenda, labda imemgusa maisha yake. Oh, maybe yeye ni mtu wa kupenda kuenjoy, labda kwenda club, hiyo nyimbo anaipenda tu jinsi mdundo wake unavyoenda, right? So huenda sijaimbia maisha yako, lakini kwa mtu ambaye anajua nini ninachokiimba, ninachokizungumza, pia atakwambia of course hii ni nyimbo kali sana, kwa sababu mimi sijawahi kuimbaga muziki ambao hauna topic, yani hauna kichwa wala miguu. Sijawahi kwenye maisha yangu, yani na siwezi. Yeah.
Album vipi lakini inakuja, maana umeiongelea hapa Ibraah. Na last time umeachia album.
Si hatuna wasiwasi, kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu azidi kutuongezea upeo zaidi wa kufanya vitu vikubwa zaidi, lakini mimi na imani mashabiki zangu wataenjoy sana. Yes. Soon.
Baada ya kolabo yako iliyoshirikishwa na msanii kutoka Marekani ana uzito wake, tutegemee kolabo sasa ya Ibraah labda yeye peke yake mwenyewe kamshirikisha msanii wa nje ya Afrika, sababu Afrika sasa hivi nataka tuweke pembeni kidogo, tuenda kwenye mataa. Umesema tutegemee hizo kolabo.
Yeah, of course, why not?
Ulienda kwenye tour yako na Harmonize ile ya Marekani, nakumbuka mwaka jana,
Yeah.
kuna vitu ulijifunza kule najua.
Maisha ni kujifunza na ukitembea pia inakusaidia kuwa na upeo mwingine tofauti. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu ninacho hicho ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki kuwa nacho. Right? Sisemi kwamba eti Mwenyezi Mungu amenipendelea, lakini kwangu mimi ni kunipendelea kwa sababu mwingine hana. Right? So I think that niko sawa, yes.
Ibraah, unyama sana mwanangu.
Yeah.
Unajua Koni Bella ananiambiaje hapa? Koni nazingua sana eh. Eti oh, huwezi amini kwamba Ibraah hajawahi kuonana wala kuongea na Zuchu wala Mbosso toka wameanza mziki, kweli?
Hapana, sio kweli.
Mmewahi kukutana?
Shakutana baadhi ya wasanii, tumekutana sehemu, nadhani nishakutanaga, I think it's Zuchu, I think nishakwenda studio nikamkuta like, "Hi, uko poa, fresh fresh." Kukutana tena kwenye shows, uko poa, fresh fresh. Zilikuwa ni show za Dodoma, I think. Yeah, so tuko sawa.
Kwa zaidi mmekutana na Zuchu zaidi kuliko Mbosso.
Mbosso sijawahi kuonana naye kabisa, sio mwongo. Alafu pia sio vizuri kuzungumzia watu usiku mrefu.
Ah, kwani kumbe hapo umeweza. Oa, chinga unyama mzee wangu King of New School, mimi nimefurahi kupiga story na wewe. So collab I mean tutegemee ngoma yako mpya lini?
Soon mimi naachia goma langu jipya. Mimi na imani kila shabiki anayependa mziki mzuri basi ataimba nyimbo hiyo, kwa sababu nimekaa muda mrefu, lakini pia ni kiu ya watu wengi kusikia Ibraah sasa hivi amebadilika nini, yani anafanya nini kipya zaidi, right? So kama ulikuwa unanisikiliza, mimi ni mtoto kutoka koo ya kiume hapo, boy from Makonde. Soon tu nadondosha chupa langu jipya, so get ready guys.
Waambie watakuja, wataondoka, watakuacha. Uongo?
Nipo sana.
Usiku mwema Ibraah.
Thank you so much, bro.
Blessings. Oa, Ibraah watu wanakuja wanaondoka wanamuacha. Yupo Konde Gang pale pale.
Lakini pia abidi utafakari pia na kabila la Ibraah.
Kabila lake? Ah, si jamani chumali kama Harmonize.
Kaaga kwao unajua. Kaaga,
Oya, tatu tusikilize sasa hii joint ambayo Ibraah alishirikishwa na Mnyamwezi eh.
But hapo hapo kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukizungumza Tony, kabla hujaenda kuweka nani ngoma, kuhusiana na Ibraah, kitu ambacho amekiongea kwamba sasa hivi Watanzania waanze kufanya kolabo, ngoma ziwe za Kiingereza.
Ngoma. Yeah.
Nakumbuka ngoma ambayo Nana Fofi amemshirikisha Zuchu.
Zuchu kaimba Kiswahili.
I was so disappointed.
Kweli?
Very disappointed.
Na uliniambia sana, Watoni, Zuchu ana ngoma na msanii ni Nicki Minaj hiyo, si na nini eh.
Yo, unaweza hivi usikia, una ngoma kama ile afu unapiga baby kabla ya asubuhi sijui kupita hadi Kimara. Nani Marekani anajua Kimara jamani? Serious, bado tuko kwenye utani. Tulale tuamke tuamke. Bado tunafanya utani.
Oya, Ibraah kashirikishwa na Mnyamwezi anaitwa Will Giddens, au sio? Gittens actually.
Get
Ngoma inaitwa My Bed. Tuamkeni.